Vijana wengi wamekata tamaa kuhusu swala zima la mahusiano au ndoa au hata kuanzisha uchumba, kwa sababu wengi wao wameingia katika mahusiano haya na kupitia maumivu makali. Ni vijana wachache tu ambao wameendelea kuwa majasiri wa kurudi tena katika mahusiano na mwisho kufikia hatua ya kuingia katika ndoa. Vijana wengine wameamua kabisa kusahau swala zima la mahusiano na kuamua kujikita na shughuli za kujitafutia kipato na halau kuendelea kupambania vipaji vyao. Jamii inategemea sana uhusiano wa vijana hawa. Uhusiano unaozungumzia ni uhusiano ule wa mwanaume na mwanamke unaoweza kusaidia mwanaume na mwanamke hawa kuweza kujenga familia. Wanasema mbuyu ulianza kama mchicha, japo mbuyu hauwezi kuwa mchicha. Familia bora huwa na mwanzo bora. Na hivyo siku hii ya leo mimi na ndugu yangu hapa Bwana Emmanuel Mwandu tunakwenda kujadili mada ambayo inasema kwamba uchumba kama suluhu ya kuweza kuwasaidia watu kuingia katika ndoa imara. Langu jina ni Said Ramadhani, karibu ungane nami. Bwana Mwandu, karibu sana.
Asante sana Said Ramadhani, najisikia furaha tu ya kuwepo hapa kuzungumzia swala la kijamii.
Unajisikiaje? Ndio. Alright. Sawa sawa.
Ndio.
Unachukuliaje swala hili ambalo nimeanza kulizungumzia mwanzo kabisa? Vijana wengi wamekata tamaa kabisa katika kujihusisha na mahusiano, wamebaki tu ni wazee wa kupiti na Qur'an. Unalichukuliaje?
Nalichukulia kwa namna si nzuri, kwa sababu hawapaswi kukata tamaa kwa changamoto za kimahusiano au wakati wa uchumba ya, ila wanachopaswa kujifunza na kuzishughulikia zile tahadhari zote ambazo waliweza kuzibaini wakati wa mahusiano yao au uchumba wao, lakini si kukata tamaa.
Ndio.
Kukata tamaa sio jambo zuri kabisa katika maisha.
Ndio.
Ndio.
Wengi labda wanaanza vibaya. Unadhani mtu anatakiwa kuzingatia nini kabla ya kuingia katika mahusiano?
Kwa karne hii ya 21 ni muda. Muda ni kitu muhimu sana cha kuzingatia. Tusifanye vitu kwa muda mchache, yaani tutoe muda wa kutosha unapohitaji kufanya jambo lolote lile, si mahusiano, si uchumba. Ninashauri kwamba ili kuweza kuepukana na maumivu makubwa, kutokufanya kitu kwa muda mchache, yaani watu wajuane zaidi, yaani waanzie kuwako katika muda mrefu, yaani kuanza katika stage ya urafiki at least one year, kufikia katika stage ya uchumba at least one year, inakuwa 2 years, na kuelekea katika ndoa, kwa sababu muda utawezesha wao kutambuana thabiti, yani kiundani, yani kile, yani wanasema Kiswahili kizuri kinagaubaga, yani wanajuana nje ndani yeah.
Ndio.
Na katika muda huo itawasaidia kujua huyu anapenda kitu gani, huyu zake zikoje, yani yale masuala ya makuzi na kujuana pia hata kifamilia yeah.
Makuzi.
Ni kitu muhimu sana hicho.
Ndio.
Kwao ni muda, yani kujali muda, kuto kufanya vitu kwa muda mfupi zaidi, yani kujali muda mrefu katika kufanya kitu cha muhimu na kitu ambacho kinachukua maisha yako in general. Yeah. Sahihi.
Sawa sawa. Sasa jitahidi kama vile unaangalia huko fulani, sio kama hapo, maana ile kamera ina, umeona uko sawa? Tunaendelea. Kwa mfano kama hivyo ulivyosema kwamba watu wanatakiwa kujali muda, unapendekeza ni walau muda unaweza kuwa ni kwa muda gani kabla ya mtu kuweza kuanzisha mahusiano na labda walau kumuoa mtu ambaye au kuoana na mtu mwingine?
Miaka 2 inatosha, kwamba mwaka mmoja ni kama urafiki, mwaka wa pili dhamira ya uchumba, na fikia ndoa mkikubaliana, mkiona mnaendana.
Ndio.
Miaka 2 inatosha kabisa. Ndio.
Bwana Mwandu, unazungumzia uchumba. Unajua uchumba kwa vijana wa sasa ni kama neno la kituko fulani hivi. Yaani uchumba sio kitu ambacho kinazungumzwa, ni kama kitu ambacho kilikuwepo tu hapo zamani. Unafikiri mpaka sasa watu wanapaswa kuzingatia uchumba kwa kiasi gani?
Changamoto inakuja kwamba uchumba imechukuliwa kama kupoteza, yani sio kitu muhimu sana, lakini ni kitu muhimu kikubwa sana, kwa sababu vijana sasa hivi ambao ndo sisi wenyewe tunapenda mambo ya shortcut katika vitu ambavyo tunavifanya katika maisha yetu. Kwa hiyo inatugharimu sana. Pia tunakosa uvumilivu, kwamba kwa sababu kitendo cha kuchukua muda mrefu kumsoma mwenzako ni sehemu ya uvumilivu. Kwa hiyo imekuwa inatuathiri mno katika maisha yetu na sio kitu kizuri zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo na hasa sisi vijana kama sisi ambao tupo katika karne hii ya 21, kuzingatia sana muda katika swali linalohusiana na maisha, inaogusa maisha yako moja kwa moja.
Ndio.
Ya, unamtafuta mwenza, unaanza naye kama rafiki, lakini ukijua kwamba wewe una intention ya kuwa naye kama mke. Kwa hiyo utajua vitu vingi sana kuhusiana na yeye, naye atajua vitu vingi sana kuhusiana na wewe. Kwa hiyo ile process inaenda hivyo. Otherwise kama familia, kuna familia wanafanya hivyo, utakuta wana, yani baba au mama au walezi au ndugu wa karibu wanaijua familia ilivyo hadi jinsi gani amekuwa yule mwenza wako na wewe umekuaje, kwa wanaona hao watamechi, lakini wamefuatilia, is a long process, sio kwamba process ya kushtukiza tu, hapana.
Ndio.
Yani kuna background history ya kwako wewe na mhusika wako, wanajua hiyo ni part of family, ambao ni kitu ambacho walikuwa wanafanya zamani, kwamba wewe utaoa uko fulani, wewe utafanya hivi. Sasa hilo sasa jukumu tunabaki nalo sisi kama karne ya 21 kwamba kufanya hizo process, kwa sababu hamna, yani familia zetu ni ngumu sasa hivi, sema japokuwa baadhi ya family bado ipo hiyo inaendelea, ni nzuri, inasaidia, lakini cha msingi watu wapendane. Kwa kama umempenda mtu unaanza naye urafiki hivyo unakuwa mpaka mnafikia stage ya ndoa.
Sawa. Okay. Vijana wengi unajua wanakimbilia mijini kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha mahali ambapo wanakuwa hawako na wazazi wao, na pengine wanaweza kukutana na wenza wao huko. Unafikiri ni kwa nini kumekuwa na rushing, na hivi hiyo rushing inaweza kuwa na madhara gani au inaweza kuwa na effect gani katika kwenda kumsaidia mtu kupata ndoa imara?
Inaweza ikawa na effect kubwa sana kitu chochote cha kurush, ambacho kuna vitu vya kurush, lakini sio kuna vitu vya kugusa maisha yako moja kwa moja, kama swala la uhusiano. Siwezi nikashauri, sio kitu cha kurush, kuna vitu vya kurush. Kwa hiyo watu wasipofanya hivyo itatokea madhara mengi sana, ndio hawadumu. Sometimes wengine wanapigana, wanatukanana, kuna social media unaona zinaposti vitu vya ajabu ajabu ambavyo havina maadili katika jamii. Zote hizo ni impact za rush. Yeah. Yani you want things quickly, ambacho hakihitajiki kwa hivyo.
Ndio. Ndio, ndio.
Yeah.
Juzi nilikuwa nazungumza na ndugu zangu, tukawa tunajiuliza hivi ndoa huwa inamaanisha nini? Kwenda kufunga kuwa declared kanisani, kuwa declared msikitini au kuwa declared mahakamani. Wewe kwako unadhani ndoa ni kitu gani?
Ndoa ni muunganiko wa jinsia mbili, yani mwanaume na mwanamke katika kuanzisha familia, na muunganiko huo ndo unapitia process, yani ambazo tunasema kama aina za ndoa. Muunganiko huo unaweza ukawa wa kiserikali, wa kufuata taratibu, au kwa kidini zaidi.
kwamba tunahitaji tufunge ndoa, lakini tunahitaji tupate confirmation au declaration kama supportive evidence kwamba tulifanya kitu fulani. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia ya serikali au ikaja njia ya kidini, lakini zote zinakuwa na certificate sasa hivi.
Ndio.
Ya serikali haihitaji sherehe pale kumwalika, kwa sababu mara nyingi inafanyikaga wilayani, ya wilayani pale wanaenda na mashahidi yake bomani, Kiswahili fasaha.
Bomani wanaita.
Hii ya kidini ndio hiyo kwamba watu wanaandaa sherehe inafanyika moja mbili tatu, lakini ile ni confirmation kwamba fulani ameoa, yani watu kuelewa, na pia ina kufanya motivation kwa wengine. Lakini kwa sasa imekuwa sio motivation tena, kwa sababu watu wanafunga zile ndoa za kidini kwa shamla shamla, lakini unakaa muda mchache tu unashangaa wamegombana, wametalakiana.
Hivi ni kwa nini Mwandu? Kwa nini watu wanafikia hatua hiyo ya kuachana? Na unaona kwamba wameoana, walifurahi, wengine wanalia, lakini hata katika mahusiano ya kawaida watu wanaanza mahusiano ndani ya muda mfupi wameachana, watu wanaoana ndani ya muda mfupi wametengana. Kwa nini?
Hiyo ndio tunaita background check ya iko sawa, yani haijaenda systematic kama inavyopaswa.
Takiwa.
Yani hata tuchukulie hata wanasayansi wakati wanafanya ugunduzi wa mambo yao walifanya process baada ya process, yani kulinki vitu ya process baada ya process. Sasa mtu amefanya kurupu tu miezi mitatu akataka kufunga ndoa, hiyo lazima italeta madhara, kwa sababu unakuwa hujajua mwenzio vizuri, yani hamjajuana, yani ile ndani ndani.
Ndio.
Sasa mnakuta mnaona mimi huyu simuwezi hivi na hivi, unaweza usimtamkie umwezi, sometimes mwingine anakimbia tu, au mwingine anaanzisha maneno ambayo hayaeleweki, mradi mwachane tu. Lakini yaani mngekaa muda mrefu, mi naamini kwamba ndani ya miaka 2, mwaka mmoja wa urafiki, mwaka wa pili kwa ajili ya uchumba, mtasomana sana na mtasomana sana na yani kila mtu atakuwa na decision kwa mwenzake, yeah. Yani itasaidia tuweke muda katika swala hili la maisha.
Najaribu kuvuta picha ni kwa mfano kama mtu akiwa na miaka 26 ukiongeza miaka 2 inakuwa miaka 28 hapo. Watu wengine wanadai kwamba ndoa zimekuwa zikivunjika kwa ajili ya utoto. Unafikiri ni swala la umri linamata sana kwa watu kuweza kupata mahusiano ya kindoa?
Swala la umri, unajua wanasema sasa hivi watu wamejua kwambia age is just a number, umeona? Na sasa hivi kweli maturity ni hekima, umeona? Yeah, sio umri, ni hekima, yani natural, yani kwamba wewe unaishi katika misingi ipi. Sasa nikasema umri ni sababu, lakini umri ni sababu kisheria, kwa sababu kwa umri fulani labda above 18 unaruhusiwa kufanyaje, kwa kisheria imewekwa kwamba above 18 wewe unaweza ukaenda hivyo vitu ukaenda kwa tutafuata umri wa kisheria, lakini katika maamuzi mengine huwezi kusema kwamba umri ni sababu, lakini kisheria na kimaadili kwamba umri fulani unaweza ukachukua hatua hiyo, yeah.
Sawa sawa. Hizi watu wengi wanaogopa sana kuoa. Unawashauri nini vijana ambao wanaogopa kuoa?
Kutokana na jamii tuliokuwa nao sasa hivi, Mr. Saidi, kama unavyoona kwamba jamii yetu imekuwa na changamoto karne ya 21, kwamba wengi wamekuwa na wana matamanio ambayo hata wenyewe hawajui namna gani ya kuyafikia, lakini ili kurahisisha mambo kwao, na vijana nao wanakata tamaa. Na sasa hivi sababu kubwa sana ambayo inakuwa ni uchumi kupenda urahisi kwa vijana wa kiume hata wa kike. Yani mtu anahitaji favor, anapokuwa na mtu anaangalia ana benefit vipi, anapunguza vipi cost kwa upande wake, yeah.
Yes.
Sasa hiyo imekuwa the main reason na sio kitu kizuri, yeah.
Ndio, ndio.
Lakini maisha yanawezekana hata kama wote hamna status fulani, lakini mkatengenezeana agreement mtafikia hiyo status, yeah.
Katika kuchambua chambua kwangu, kuna siku niliposti kuhusu mwanamume kijana kumhudumia mpenzi wake. Nililiweka as negative. Say kuna kitu nilisema kwamba haupaswi kumhudumia mwanamke wako.
ingali wewe si mume wake au si baba yake. Jamaa mmoja akaniuliza kwamba mimi niko na mtu katika mahusiano, je, nimhudumie au nisimhudumie? Wewe unamshaurije? Mfano kijana wa kiume yuko katika mahusiano na mwanamke, amhudumie au asimhudumie, au mahusiano yao yajengwe kwa msingi gani hapo?
Uhusiano ukiuchukulia kama lengo katika positive way, tamshauri ahudumie, kwa sababu ni mtu ambaye anamwandaa kuwa katika sehemu yake ya familia.
Yeah.
No matter what, japokuwa ni riski, kwa hiyo unaenda kuwa kama risk taker. Ni sawa na mtu ambaye anaenda kulima, anakuta shamba halijafanyiwa kitu chochote, yani liko kama shamba. Kwa hiyo anaanza zile process ya kiamia atapata nini? Mazao.
Mazao.
Na lakini anaweza asiyapate, lakini imani yake kwamba kupata mazao. Ni sawa sana kwenye uhusiano. Uko hivyo. Kwa hiyo unapoanza kuwa na mtu unamwandaa hivyo, unamhudumia, unamwandaa jinsi wewe unavyoweza, yani kwa uwezo wako, japokuwa sio lazima, lakini kwa uwezo wako mnasaidiana.
Kwa nini umhudumie mtu hata sio mke wako, sio mwanao?
Yeah.
Kwa nini ni mtoto wa kiume mhudumie?
Mtu ambaye una malengo naye si mbaya. Ni sawa sawa, nimetoa mfano wa shamba. Shamba ambao una malengo nao ni kwamba katika productivity sio kitu kibaya, lakini kama mtu ambaye una malengo naye, yani ni kama pati ya kusaidia kwamba yani wewe unaweza unasaidia kile wewe unachojiweza, yani
Mfano na yeye pia akitaka, na yeye pia akiweza ananisaidia.
akina walazima, mnasaidiana, sio kwamba kitu ambacho kina ulazima bwana saidi, hapana, mnasaidiana kwa sababu tofauti na kwenye ndoa, kwa sababu kunakuwa na limit, labda sometimes unataka uache kiasi fulani, lakini pale hamna unachokuwa nacho kama una 2,000, 1,000, 10,000, 100,000, 2,000 hivyo
Ndio. Sasa hivi maisha yamebadilika sana Mwandu, sio kama zamani kwamba uache kiasi fulani.
ndio.
Sasa hivi wote mnatoka.
Ya, yani kwa sababu hiyo inasaidia kujenga familia nzuri na kukuza uchumi wenu wa kifamilia. Yani kwa hata unapokuwa na mwenza wako unajua kwamba huyu ana uwezo wa kufanya kitu fulani, unajitahidi, mnakaa mnashauriana, anafanya, imradi kila mtu anapata chochote ili kukuza uchumi wa familia, alafu pia kumwezesha na yeye kuwa katika stability fulani, kwa sababu kama anakutegemea wewe, wewe unaweza usiwepo na yeye inakuwaje?
Yeah. Okay.
Anawezaje kuendesha maisha yake? Na yeye pia atategemewa na familia yake, namtegemea, anafanyaje? Kwa hiyo ni swala la muhimu sana kumruhusu mtu wako wa karibu kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kuingiza chochote katika familia yenu. Yeah.
Kwa nini unatumia neno kumruhusu? Kama vile
Kuna baadhi ya watu, si wote, hawapendi, wanaamini kwamba akimruhusu mke wake kufanya kitu fulani, labda anaweza akashawishika kwa namna moja au nyingine huko nje na akamwona Yesu wa thamani. Lakini mimi nasema hizo ni fikra potofu. Mtu kama amedhamiria kweli, unamuelewa vizuri kwa pamoja, iko kitu kitamtokea tu na atakichukulia kama ni changamoto zingine, na ataendelea kuwa pamoja na wewe na kuendelea kuishi vizuri.
Ndio.
Yeah.
Unadhani ni mwanamke gani ambaye unaona nikiwa naye kwenye mahusiano naweza kuwa sawa?
Ni mwanamke ambaye yuko real, yani afeki kitu chochote kile kwake, yani yuko real. Ujue kufeki kitu chochote kwako, kupaka makeup au kunani hujafeki, yani una ile ni urembo yani kwamba urembo uonekane katika namna fulani nzuri, labda umevaa hivi na hivi, lakini kufeki ni kukibadilisha kile kitu katika asili yake, kukipeleka katika asili nyingine, yani unakifeki from original.
That's not fake, eh?
Ushaelewa? Unakifeki
To fake the soul unamaanisha ile nafsi au mwenendo wa mtu.
yeah, mwenendo wa mtu ya unafeki. Hata ukifikia ukuta mwanamke eti kwenye urembo eti kafikia hatua au mwanaume anaenda kufanya surgery hiyo sio hatua nzuri, kwa sababu ni moja ya kufake kwenye original. Yani unafanya hivyo kwa namna gani? Yeah.
Yeah, kwa namna gani? Otherwise labda uliumia, ulipata injury, unataka kurekebisha, lakini uko vizuri tu unasema mimi nataka nijiongeze macho yawe hivi, yawe hivi, yawe hivi. Sasa yani kwamba yani inaonyesha kwamba mwenendo wako wewe ni wa kufake. Yeah, sio kitu kizuri kabisa.
Mtazamaji anaweza sielewe sana hapo kwenye hilo jambo la kufeki. Hebu unaweza kuliwekaje hilo jambo? Mbona uliweke vizuri ili mtazamaji aweze kuelewa. Unazungumzia kwamba mtu awe real, umesema tena kufeki, na ukasema tena kufeki si swala labda la kupaka makeup na nini, lakini umeenda mbali tena, mtu anaweza kufeki kwa kufanya surgery. Unamaanisha nini hapo?
Yaani kufeki ni kujitoa katika uhalisia. Unajua kuna uhalisia, yani kwamba wewe uliumbwa hivi, unajipeleka katika namna hii. Hapo umefanyaje? Umefeki. Kwa hiyo haupaswi kufanya kitu kama hicho kwa sababu umejitoa katika nini?
Okay.
Uhalisia. Sasa tunapokuja katika mahusiano ni sasa ni swala la mwenendo, yani lifestyle yako kwamba iko hivi, wewe unajitahidi kujipeleka hivi, labda wewe ni wakula 5,000 kwa siku, unajitahidi kujipeleka kwa 10,000 mradi uonyeshe watu.
Ndio.
Na watu wengi wanaofeki wanategemea ile tunaita mass impression. Yeah, yani kwamba watu wavutiwe nao, watu wa nje.
Yeah.
Ushaelewa, watu wakimuona hiyo mass impression inawaasili sana, kwa wanaumia.
Ndio.
Ni sio kitu kizuri.
Hivi kati ya wanaume na wanawake ni watu gani ambao ni mafundi wa kufake sana maisha?
Kwa asilimia kubwa ni wanawake, kwa sababu wanawake wengi
Yeah.
hawapendi sana kuharibiwa, kwa sababu ni watu wa competition. Unajua sisi wanaume hatuna competition, wanawake ni watu wa competition wao kwa wao, yani inatoka kila mtu anataka kuonekana yuko standard, yani yuko katika level fulani lakini sisi wanaume hatuna hiyo.
Solo budget.
Ndio maana sometimes mwanaume yuko lazi, utamkuta anaweza akawa na gari anasafiri, akaamua hata kupanda daladala, lakini ile gari akawa anatembelea mke wake kwa sababu kasha maintain standard fulani. Yani mwanaume kokote ni adaptable.
Right.
Tujaweka kipaumbele sana kwenye masuala ya hayo.
Ndio. Tukiwa tunaelekea mwisho, ni kitu gani ambacho ungependa kumshauri sasa kijana ambaye anakutazama kuhusu ndoa?
Kumshauri kijana katika ndoa ni kufata taratibu tu, awe mvumilivu, afate stage kama hizo. Anaanza katika urafiki kama L stage, anakuja katika uchumba, anaenda katika ndoa, na pia kila kitu kina improvement, lakini improvement asifanye yeye kama yeye binafsi, yani akawa yuko pekee, yani anafanya, anaenda kumuonyesha mwenzake kama kitendo. Kwa kurupu tu mwenzake anashangaa amefanyia kitu fulani, mara kakumbatiwa mbele ya hadhara, ili vitu ambavyo hapendi, anajua kabisa. Kwa hiyo inabidi iwe agreement, mutual agreement, bwana, sasa hivi tu improve kitu fulani, tufanye hivi na hivi, anakuwa aware. Kwa hiyo anakujibu bwana, mimi nitakuwa maybe I will feel pressure ukinifanyia moja mbili tatu, umeona eh? Nita feel pressure, lakini sasa wewe so unajua sometimes kuna vitu vya surprise, lakini vingine vinakuwa kama sio surprise, inakuwa kama kalaa, like boring.
Yeah. Ndio.
Unajua mtu anakutana na mtu kuna adha hajazoea, anamkumbatia, anamkisi. Sasa unaona mwenzake hamuonyeshi reaction, kwa hiyo anafika, ah, this is not respect, na unachukua kama sio respect mbele za watu anaonyesha, kumbe hukumwandaa mapema. Yeah.
So it's about agreement. Kitu gani ambacho ungependa kumalizia kwa mtazamaji?
Ningependa kumalizia watazamaji kiujumla wasichukulie kauli potofu ya katika masuala ya mahusiano, kusema yaani kama mtu umempenda usichukulie katika kauli potofu. Yaani kila kauli inayokuja kwako uifikirie kiundani zaidi, kila maoni yanayokuja kwako uyafikirie kiundani zaidi, ili uweze kuchukua maamuzi sahihi.
Na asante sana Bwana Mwandu kwa mchango wako.
Yeah. Nashukuru sana.
Shukrani sana sana sana.
Asante. Asante.
Mtazamaji wa The Walking Bridge, natumai umeweza kupata mengi kutoka kwa Bwana Emmanuel Mwandu, nami nipende kumalizia kwa kusema kwamba jamii yetu inategemea uhusiano uliopo kati ya mwanamke na mwanaume, uhusiano ambao ni ndoa au kujenga familia. Tambua kwamba ujenzi wa familia hauwezi kuanza kama jinsi neno familia lilivyo, bali huanza na Mipango kutoka chini mpaka juu, kama vile nyumba ambavyo inaanza na ujenzi, au kama vile mbuyu ulivyoanza kama mchicha na kukua hadi vile ulivyo na kutoa matunda. Na hivyo ujenzi wa familia imara unaweza kusaidia kuwa na jamii imara pia, au jamii yenye maendeleo. Mtazamaji, zingatia hilo. Langu jina ni Said Ramadhani. Usisahau kusubscribe, like na kukomenti